Stevo the Simple Boy. Ulianza na roho, ulianza na roho, umemalizia uko Freemasoni. Ulianza na roho, ulianza na roho, umemalizia uko Freemasoni. Ulianza ukiwa simple boy, na sasa leo umekuwa dragoni. Ulianza ukiwa simple boy, na sasa leo umekuwa dragoni. Ulianza na roho, ulianza na roho, umemalizia na mwili wa dhambi. Hey, Stevo Simple Boy, tulia nikuambie, Stevo Simple Boy amegraduate sasa. Yani kiukweli ukiangalia Stevo Simple Boy alivyoanza kazi yake ya uimbaji, yani alianza kiukweli akiwa anafanana jina lake Steve Simple Boy, na kiukweli alikuwa symbol ile ya ukweli. Hata ukimwangalia vile anavaa, hata ukimwangalia vile anavyozungumza, hata chochote kile alikuwa anafanya, of course alikuwa anafanya as a simple boy. Lakini sasa hivi kiukweli, wacha niwastue, wacha niwastue na ile information ambayo iko sasa hivi. Simple Boy amebadilika kiukweli. Hata watu wote, hata wewe mahali hupo, kama unamwangalia Simple Boy unaweza ukasema kiukweli Simple Boy amebadilika, sio yule yule Simple Boy wa kitambo ambaye vile alivyoanza. Yaani sasa sijui pesa ndio mtu akiona pesa mingi inamgeusha, inageuza mtu mpaka anakaa kiasi hiki. But anyway, hiyo sijui, lakini kuna hii video ambayo imeweza kufanywa hivi karibuni juzi hivi, ambayo Simple Boy ameweza kuvalia na akaonyesha hapo kwa nyumba yake, kwa hiyo nyumba mahali alikuwa na dress. Simple Boy amevalia, yani na ukiona ule muonekano wake na zile nguo zenye amevalia na zile vitu mapangiri pangiri yenye amevaa, kiukweli mwenyewe unaweza hata kama uchaambiwa kuwa Simple Boy ako kwa chama cha Illuminati ama Freemason, you can comprehend na useme kiukweli Simple Boy ni mfuasi wa Freemason. Utasema tu, utanena hata kabla hujaambiwa Simple Boy ako kwa chama cha Illuminati. Na hata hivyo alijitetea sana, akasema hiyo hata ya ambaye amevalia, especially hicho chenye alikuwa ameweka kwa kichwa ambayo iko na horns. Amevalia hizo horns, horns kwa Kiswahili inaitwa ni tuseme hiyo horns. Akiwa amevalia hizo horns kwa kichwa, akajitetea akasema kuwa hiyo ni traditional ya Wajaluo. Eti sasa kama wewe ni Mjaluo unaweza ukaelewa kile ambacho ameweza kukivalia. Na huwa watu wenye wamevalia hicho kitu wakienda kwa wale wasee wenye umri umesongea, wanaweza wakamheshimu na wakamupea heshima kwa sababu ameweza kuvalia kitraditionally. Ila mimi nikajaribu kuuliza marafiki zangu ambao ni Wajaluo, kivipi hii ni tradition ya Wajaluo? Wengi wenye niliuliza waliniambia hapana, kuvalia hizo horns sio tradition ya Wajaluo. Lakini kama wewe ni Mjaluo uko hapa na unaangalia hiyo video, tuambie hii picha unayoona ya Simple Boy, hivyo vile amevalia ni tradition ya Kijaluo ama ni vipi? Lakini kiukweli, tulia basi niweze kukuelezea. Huyu Simple Boy kitu anafaa ajue ya kwanza, hata kama hajaweza kujiunga katika chama cha Illuminati ama cha Freemason, si vizuri uendelee ku display nembo za Illuminati na pia mavazi za Illuminati. Manake kadri unavyoendelea kuvalia kama Illuminati, kama vile unaendelea kuhubiri hiyo injili ya Freemason zaidi na zaidi. Na kutoka hapo kiukweli, you will be interested as time goes by. Unaendelea kuingia, unaendelea kuingia mpaka mwishowe Simple Boy Atatangaza rasmi akiwa ameingia kwa chama cha Illuminati. Ama hivyo hivyo vile wengine wanasema huenda ikawa ameingia, lakini yeye anasema bado hayuko kwa chama cha Freemason, lakini muonekano wake na vile anaendelea ku spread hiyo injili ya Freemason kunaweza kumfanya one of the time aweze kuingia na kujiunga katika chama cha Freemason. Kiukweli hata ukiangalia Simple Boy alianza kwa jina lenyewe alikuwa anajiita The Simple Boy, yani ni kijana mwenye ako simple, lakini alipoanza kugeuka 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 kidogo akawa amejiita Steve Boy. Jina likaanza kubadilika. Sijui ni kama wakati pesa zilianza kuingia kabisa kidogo kidogo, lakini nilisikia tena amerudi mpaka anajiita The Simple Man. Sasa alipotoka kwa Simple Man, unajua ukimfuatilia huyo jamani kama kuna stages fulani fulani anaendelea kupitia. Sasa alipoona The Simple Man ichaenda vile, akawa sasa amejiita The Dragon. Kiukweli na hiyo video yenye ameweza kutoa mpaka anafanya oh, wanafanya zile animation za moto unatoka kwa mdomo, na kiukweli utasema huyu jamaa kama ataingia kwa chama cha Freemason, kuna vile ameanza kuinitiate mwenyewe katika hiyo chama ya Freemason. Kiukweli Simple Boy, mimi ombi langu na ombi la mashabiki wengi ambao nimejaribu kuangalia na kufanya analysis vile wana comment wanasema, Simple Boy, don't deceive yourself, usijidanganye ukikimbilia kuingia katika chama cha Illuminati. Na kama hujaamua kuingia katika chama cha Illuminati, wacha kudisplay mavazi yao na wacha kujitajanisa na wao, maybe kwa njia ya kuvalia ama kwa muonekano wako, kwa sababu wewe ulianza ukiwa symbol, ukisema wewe ni kijana wa Mungu kabisa. Sasa utakuwa unamuhubiri Mungu yupi? Nimesikia umesema kuna msanii ambayo umeweza kumsimamia katika kurekodi nyimbo zake na mambo mengine, kama vile tunajua kawaida wasanii wanafanya. Lakini sasa huyu msanii anafanya nyimbo za Injili, wewe unajua zile nyimbo ambazo unafanya, eh? Nyimbo zako yale yenye unafanya, muonekano wako na kuvalia kwako akumtukusi Mungu hata kidogo. That is, Biblia inatuambia ni heri uwe baridi ama uwe moto. Sasa ni heri Simple Boy uchague, uenda kumtumikia setani kabisa ama ufanye zile vitu za kawaida tu. Acha kufanya vitu zenye siko so, yani una exaggerate sana mpaka ndio inatokea watu wanakusema, ah, Simple Boy ameingia Illuminati, Simple Boy mambo ni hivi. Lakini kiukweli ile yenye nataka nikwambie, Simple Boy, kazi yako watu wanaikubali, na kwa sababu ya kazi yako inakubaliwa na watu, usije ukaendelea. Manake Waswahili wanasema ukimsifu mgema tembo analitia maji. Sasa Simple Boy utasifiwa, utasifiwa, mwishowe hilo tembo lako utalitia maji. Tembo lako ni hiyo, ni hiyo kipaji chako, hiyo nyimbo yako ambayo umeimba watu wameikubali, lakini mwisho utaongeza maji ambayo labda utajiunga kwa chama cha Illuminati na kufanya kutoa masacrifice na mambo mengine yale ambayo tunaona wasanii wengine wenye wameingia huko wanafanya. Anyway, hayo ni machache yenye nimeweza kupata kwa sasa hivi, lakini mengi kutokana na yale ambayo yanaendelea katika ulingo wa siasa, wasanii wetu na wengine wengi, niko hapa nitakuletea. Kama hujaweza kusubscribe, fanya hivyo na uweze kuangalia hii video. Kama wewe ni Mjaluo ndani ya nyumba, utuhakikishie kama kweli hii hata ya ni tradition ya Kijaluo, uweze kutuambia. Asante sana, mimi nawapenda sana.